Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha maisha ya watakatifu, ambapo leo tarehe 29 ya mwezi wa tatu tunasikiliza na kutafakari juu ya maisha ya Mtakatifu Armogasti. Armogasti alikuwa mfanyakazi katika ikulu ya Genski, mfalme wa Wavandali katika Afrika ya Kaskazini. Mfalme huyu aliasi dini yake Katoliki, akawa mpinzani mkali wa Wakristo. Aliamuru Wakristo wote waliofanya kazi katika ikulu yake waachishwe kazi. Kwa sababu hiyo, Armogasti alifukuzwa kazi, akateswa vibaya. Wakamfunga kichwa na miguu kwa kamba, lakini alipoinua macho mbinguni, kamba zilikatika. Kila walipokaza kamba kwa nguvu zaidi, ndivyo zilivyokatika. Basi walimtundika kwa mguu mmoja kichwa chini, lakini hakulegea hata kidogo. Mfalme alikuwa tayari kumkata kichwa, lakini padre mmoja mfuasi wa Ario alimzuia akisema kwamba akimuua watu watamheshimu kama shahidi wa imani. Hapo mfalme akagairi kumuua Armogasti, lakini akamshurutisha kufanya kazi nzito katika machimbo ya madini. Ili kuharibu heshima aliyokuwa nayo mbele za watu, mfalme akampeleka Armogasti nchi ya mbali akachunge kondoo na ng'ombe. Pamoja na madhulumu haya yote, Armogasti alijiona anapata heshima kubwa mbele ya Mungu kwa kudhalilishwa mbele za watu. Akiwa mwenye furaha kubwa, alifariki dunia akiwa uhamishoni mnamo mwaka 455. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Tafakari fupi inayotokana na maisha ya Mtakatifu Armogasti. Heri yenu ninyi watu wakiwatukana, wakiwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa tuzo yenu ni kubwa mbinguni. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 11. Watakatifu wengine tarehe 29 ya mwezi wa tatu. Mtakatifu Betoldi na Mtakatifu Ludolfo. Watakatifu Masculas, Archimimus na Saturus wafiadini wa Afrika Kaskazini, na pia Mtakatifu Marko mkaapweke wa Libya. Mtakatifu Armogasti, utuombee.